Mwinyi. Mheshimiwa Mufti anampa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadhalika anampa pole Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mzee Hussein Ali Mwinyi. Mufti anasema anaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na baraka za mtume wetu Muhammad watasimama washauri wengine wazuri ambao wataweza kumshauri Mheshimiwa Rais, na mwisho rais wetu wa Jamhuri aweze kutufikisha Watanzania pale makusudio na malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayakusudia.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kwanza tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala visomo vyetu ambavyo tumesoma hapa amfikishie mzee wetu na rais wetu mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Sheikh Ali Hassan Mwinyi, amuondolee adhabu za kaburi, amfufue na amuweke peponi. Na inshallah tunaamini kwa watukufu waliohudhuria hapa kwa nyadhifa zao mbalimbali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna mashaka mzee wetu ni mtu wa peponi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho alichokikadiria. Huu ni mtihani kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwamba tutakujaribuni katika jumla ya mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema, lakini pia amesema tutakupeni mitihani kwa kufiwa, kwa maana mtafiwa. Kwa hakika taifa letu limefiwa, Watanzania tumefiwa, viongozi wetu wamefiwa, mashehe tumefiwa, na kila mmoja kwa namna yake amefiwa kutokana na hadhi na madaraka, lakini na wadhifa na uchamungu aliokuwa nao mzee wetu. Naomba nichukue fursa kutoa pole za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa msiba huu wa kitaifa ambao walioupata, na tunamuombea dua inshallah Mwenyezi Mungu ampe subira na amuimarishe aweze kuwa na subira ya hali ya juu ili taifa liendelee na majukumu yake kama kawaida. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba nitoe pole za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa upande wa serikali, yeye amefiwa msiba ambao ni mzito kwake, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri niseme, manake yote anayokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokihukumu sisi hatuna namna ya kuweza kukizuia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndani ya mwezi huu ukapata misiba miwili mizito. Si muda mrefu tumemzika kiongozi wetu mpenzi mpendwa, mwenyekiti wetu wa chama tawala cha CCM Mheshimiwa Mzee Hassan Wakasubi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa akafiwa, lakini Tabora pia tumefiwa. Tumeondokewa na watu muhimu ambao hatuna budi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika maisha yao ya kaburi na akhera awafufue awaweke peponi. Mwisho ni muinue Sheikh, tumsome mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa sifa nyingi zilizokuwa nzuri, nyingi sana, na tukisema tuanze kumsifu tutaanza kusifu sifa zake ambazo zimedhibiti kwake kuanzia muda huu mpaka usiku na hatutazimaliza, kwa namna ambavyo mzee wetu alijipamba na sifa zilizokuwa nzuri. Huu ni mfano mzuri kwetu, lakini chukua sifa mbili ambazo ni muhimili mkubwa sana wa mwanadamu katika maisha yake ya dunia na akhera. Mwanadamu yoyote kwa nafasi yoyote alionayo katika maisha yake ya dunia, akidumu na sifa hizi mbili, miongoni mwa sifa alizokuwa nazo mzee wetu, ninaamini kwamba maisha yake yatakuwa ni mazuri duniani na akhera. Moja katika sifa mzee wetu alikuwa ni as-sabur, Alisifika kwa sifa ya subra, na yamethibiti hayo kwake katika maisha yake ndani ya uongozi wake, lakini hata nje ya uongozi wake. Mzee wetu alikuwa ana subira kubwa, na alikuwa si mtu wa kuhamaki haraka haraka, na maamuzi yake yalikuwa ni maamuzi ya msingi baada ya fikra kubwa, na hakuwahi hata siku moja kuonekana kwamba ni mtu wa kukurupuka. Nyinyi mnafahamu katika matukio mengi ambayo yaliyofikia mzee wetu, na alikuwa ana nafasi ya kuweza kudhuru, kuangamiza, lakini alisamehe. Matukio mengi sana, na kukumbusheni moja tu, pale ambapo alipotokea kijana ambaye alijitoa ufahamu mbele ya halaiki ya watu na akamfedhehesha mzee wetu kwa kumfanyia jambo ambalo halistahiki kufanyiwa mwanadamu yoyote, licha ya kiongozi mkubwa, mwanadamu yoyote hastahiki kufanyiwa jambo lile mbele za watu. Lakini nini alichosema mzee wetu? Aliwaambia wasaidizi wake na watu wa usalama, mwacheni, na yule mtu akawa huru. Hii ni subira kubwa, ni uvumilivu mkubwa ambao tutaendelea kuukumbuka na kumsoma mzee wetu kuwa kama ni fundisho kwetu. Hilo moja. La pili, mzee wetu alikuwa ni sahibul afu, alikuwa ni mwingi sana wa kusamehe, as-sabru wal afu. Alikuwa na subira, lakini alikuwa ni mwingi sana wa kusamehe. Naamini katika mamlaka yake toka alipoanzia kuwa waziri wa maeneo mbalimbali mpaka alipokuwa rais, hatukushuhudia mara nyingi ile tumbua tumbua ilikuwa chache sana, kuonesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana subira kubwa. Alikuwa na subira kubwa, na baadhi ya viongozi wa serikali wanatoa ushuhuda huo wakisema kwa makosa ambayo waliokuwa nayo na mzee aliwasamehe. Sifa ya afu, sifa ya kusamehe ni sifa ya kila mwanadamu. Ukiwa una sifa ya kusamehe, basi wewe umeandaa maisha mazuri sana katika dunia yako na akhera yako. Lakini sifa hizi ndio sifa za uchamungu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika sehemu nyingi, lakini moja katika aya akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni katika msamaha, kimbilieni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu, na kimbilieni katika kuitafuta pepo, pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa wale watu ambao watakayekuwa wacha Mungu. Wepi hao? Wenye sifa zifuatazo. Akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Kwanza ni wale ambao wenye sifa ya kutoa katika mali zao. Ukimwangalia mzee wetu yuko ndani ya sifa hiyo. Wakati ambao biashara inakubali, hali ni nzuri, anatoa, lakini wakati ambao maisha yamebadilika pia anatoa. Hiyo ni miongoni mwa sifa za uchamungu. Lakini walkadhimina alghaidh, pepo ambayo ameandaliwa mtu ambaye anayeziwia maudhi, anaudhiwa alafu akawa na subra, akajiziwia. Ana uwezo wa kufunga mtu, ana uwezo wa kutesa mtu, lakini akajiziwia na maudhi yale. Hii ni sababu ya kumsababisha mtu awe ni mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walafina anin nas, na anawasamehe watu. Na kuombeni sana ndugu zangu, tuchukue ibra kupitia msiba huu wa mzee wetu kwa sifa zake nzuri ambazo zinazosifiwa kila kona ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Nisisahau pia kumpa pole Rais wa Zanzibar ambaye amefiwa na baba yake mzazi, naye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe subira.